Mtazamaji wa Mamboleo Online TV, leo studioni nimetembelewa na wageni wawili kutoka Chapchap na anayeonekana sasa hivi ni katibu wa Chapchap Jogging. Nitampa nafasi ya kujitambulisha zaidi kwa ukubwa ili tuweze kumfahamu zaidi yeye ni nani, lakini Chapchap ni nini na kwa nini leo hii wamefika hapa. Wana jambo gani hasa ambalo limewafanya wao kutumia gharama nyingi kufika ofisini kwetu? Wanataka kutuambia nini au wanataka kuzungumza nini na Watanzania? Tumesikia tetesi za chini chini kwamba kuna ruti ya kwenda Mtwara. Sasa tunataka kufahamu pengine mengi zaidi kule Mtwara kuna nini na ni kitu gani ambacho wao leo wamejipanga kuja kutuelezea au kuwaelezea Watanzania ili wawe attention na kufuatilia kujua ni kitu gani ambacho kinakwenda kujiri kule mkoani Mtwara. Bwana, karibu sana, napenda kufahamu jina lako kwa urefu zaidi pengine.
Bwana, kwa majina naitwa Pancho Latino aka naitwa Gusa Unase Chikunde Mbala Mlamizi Mulungu Donda la kichwa mkaguzi mkono toto baya zuri kwa mama yake mtoto akilia wembe mpe ajikate.
Majina yako hayo.
Ya, hilo linaenda kama jina langu, na ukizungumzia Chapchapu ndo katibu mkuu wa Chapchapu.
Chapchapu kwa mtu ambaye afahamu pengine, najua kwa muda ambao mmekuwepo labda mnafanya hizo mishi zenu za mazoezi au hizo jogging, kuna sehemu ambazo mnatambulika, lakini kwa Temeke pengine inaweza kawa sio kama kule mlipo nyinyi. Chapchap ni mnajihusisha na nini hasa na shughuli zenu kutoa jogging ni nini?
Bwana, sisi Chapchapu shughuli zetu za msingi sisi kwanza ni kundi la mazoezi. Na mazoezi yetu sisi huwa tunafanya kila Jumapili, lakini bado tuna shughuli nyingi za kijamii. Tunajishughulisha na shughuli za kijamii. Huenda unaweza ukaona msiba, si tukaja, unaweza ukawa unaumwa, tukaja kukuangalia, unaweza tukaenda hospitali. Tuna shughuli nyingi tu za kijamii, lakini hususan kabisa tunajihusisha na mchezo wa jogging kila Jumapili.
Na ukiachana na hilo sasa, kuna jambo ambalo pengine leo limekufanya wewe kuamua kunitafuta au kufika katika ofisi zetu. Ni issue gani hasa ya msingi imekufanya wewe kuweza kufika hapa?
Bwana, yani sisi mpaka tunafika hapa kwanza tumekuja kwa furaha kubwa sana.
Ndio.
Tunatua ambayo tua tarehe 27 ya mwezi wa 6 2025 tunaelekea Mtwara, Mtwara Kuchele. Huko Mtwara sisi kuna bonanza la ndugu zetu Millennium Jogging. Tunawapa taarifa ndugu zetu wa Millennium Chapchapu, yani hatubahatishi. Tupo njiani, tupo safarini, tunakuja Mtwara. Kwa matukio wajiandae na tunakuja full package. Kama kuna mchezo wowote huo wa kukamata kuku, kuvaa gunia, sio mchezo gani, sisi tutakuwa washindi kwa sababu tunakuja full package.
Umesema kwamba je, mko full package, hiyo mpira, hiyo nini, kote huko mnaweza mkashiriki. Pengine klabu yenu ilianzishwa lini na ina kikundi cha watu wangapi sasa mpaka sasa hivi kusema kwamba ikitokea football mpo, ikitokea netball mpo, yani kwenye michezo yote nyewe mnaweza mkashiriki? Ina idadi ya watu wangapi ambao mnaweza kujigawa katika michezo yote?
Bwana, sisi binafsi kwanza klabu yetu imeanzishwa tarehe 3 ya mwezi wa 11 2024. Lakini sisi katika klabu yetu ni bado changa, almost hadi sasa hivi tuna miezi takriban isiyopungua 7. Lakini sasa tuna mwendelezo. Yaani sisi wiki in wiki tuna uwezo wa kupokea wanachama 10 wapya. Hadi sasa hivi nikikwambia Chapchapu tunafikia wanachama wasiopungua 70. Kwa hiyo ina maana kwamba nikikwambia tunakuja Mtwara, tunaenda tuko full package. Na maana hiyo full package kuwe kuna mchezo wowote. Ndio maana nikatoa mfano ndugu mwandishi. Kama kuna mchezo wa kuvaa gunia, kukimbiza kuku, sio football, sisi tunakwenda full package. Tunaenda na kina dada, kama kuna sio lede ya mikono, sio kama sio mpira wa nini, sisi tuko full package Chapchapu.
Kuna baadhi ya club zingine huwa wanazionaga mtaani kila Jumamosi, unakuta inajiita club ina watu 4, ina watu 6, ina watu 8. Pengine huwa wanakwamishwa na utaratibu, pengine labda kujiunga kwenye club zao. Sasa pengine mtu anaweza akawa anafahamu anayekutazama wakati huu akataka akatamani labda kujiunga na Chapchap Jogging ili na yeye aweze kuwa ni miongoni mwa wanachama. Utaratibu wenu wa kujiunga huo ukoje? Ni rahisi kiasi gani mpaka mnakuwa na wanachama wengi kiasi hicho? Lakini hiyo nimegusia tu. Kikubwa nachotaka kufahamu kutoka kwako ni utaratibu wa kujiunga. Huwa unajumuisha pesa labda au kuna utaratibu gani ambao nyinyi mnao?
Hapana, kwa sababu sisi klabu yetu sio watu wa mbulimbuli. Sisi tunafanya. Na maana sisi klabu yetu ipo kwa ajili ya mazoezi. Kujiunga na Chapchapu ni vitu rahisi tu kwa sasa hivi, lakini ukipata track yako ya chini ya Chapchapu hiyo, ukipata jezi yako ya juu ya Chapchapu, sisi kama kawaida unakuwa mwanachama mwenzetu ambaye hatuna doubt na wewe.
Kwa hiyo kwa mantikio ndio maana unaona almost week in week tunapokea wanachama wasiopungua 10 kutokana na utaratibu wetu, na wote ambao wale hawajawahi kukimbia jogging, sisi tunawakaribisha Chapchapu, sababu kwanza hatuna mambo mengi, yani tupo nomo kabisa Chapchapu. Wala usituone barabarani au usituone kwenye mtandao ukahisi labda kuna mambo mengi kwenye klabu yetu. Hapana, vitu vya kawaida kabisa na vitu ambavyo vinaenda. Na ukiangalia sasa, ukimwangalia mwenyekiti wetu ni kijana, ukiangalia katibu wetu ni kijana. Kwa hiyo kwa mantikio bado tunahamasisha vijana wengi, wazee, kina mama, kina baba, wote waje Chapchapu, bado tunapokea wanachama.
Nimesikia baadhi ya klabu zikiwa zinajitapa kutoka hapa kwa jijini Dar es Salaam kwamba wakifika Mtwara wao kuna mashindano ya beach soccer kwamba wao watarudi kuwa ni mabingwa. Chapchap mnawaambiaje hao?
Bwana, sisi tunasema vipi? Kwa sababu unaambiwa vipi siku zote ukiona kiroba kimesimama kina mzigo iko. Sasa hao wanaojitapa wao wajitape nje, sio ndani ya Mtwara. Sisi tukifika Mtwara nakwambia mwandishi, tunaenda full package. Yaani maana full package tuko full. Hiyo beach soka nakwambia na striker wangu siwezi kumtaja, lakini watakiona. Taarifa tunayowapa sisi Millennium, sisi tunakuja, lakini ujio wetu tupo tayari kwa chochote huko ndani ya Mtwara. Hiyo beach soka mabingwa ndo sisi Chapchapu.
Nadhani ujumbe utakuwa unaendelea kufika taratibu taratibu kwa wale ambao walikuwa wamepata wao nafasi, pengine walipata mapema au kusikia klabu yoyote imezungumza, basi huenda walipata confidence ya kuzungumza yale walikuwa wamezungumza. Sasa hivi tu watu wengi wapo kwenye digital platforms, kwenye mitandao ya kijamii, kwamba pengine kuna sehemu gani ambayo nyinyi mnapatikana kirahisi zaidi kutoka kwenye mawasiliano ya kawaida?
Bwana, sisi ukitaka kutupata, kwanza sisi tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali. Ukija round about pale ile njia ya kuingia ndani ya kwa Kabuma, kuna mtaa mmoja unaitwa mtaa Amani, au kwa sasa hivi watu wanaita ule mtaa wa Kimanzichana, sababu kipo kikundi pale kinaigiza. Watu wa Kombolela wanapaita Kimanzichana, ndio Chapchapu inapopatikana pale, imezaliwa pale, tupo pale. Kwa hiyo sisi nje ya mitandao, nje ya namba za simu, ukitaka kutupata live njoo mtaa mmoja unaitwa mtaa Amani, Mtoni kwa Azizi Ali, au mtaa wa Kimanzichana.
Bwana, ukiona kiroba kimesimama ujue kina mzigo.
Kina mzigo iko.
Nataka uzungumze sana wanachama wako. Option ya mwisho nataka kumkaribisha mwenzie naye aweze kutoa ya kwake muone. Amna nataka nyimbo.
Bwana, tunakwambia vipi? Wazee wa buza buzani, huyu mjomba namuona ananichanganya, yupo Kariakoo anauliza gari ya Rufiji.
Aya.
Huyu mjomba namuona ananivuruga, yupo Kariakoo anauliza gari ya Rufiji.
Aya. Liza gari ya oyo.
Bwana Mtwara kuchele baba.
Nakubali bwana.
Ya.
Mtazamaji wa Mambo Leo Online TV, na sasa niko na Yusuf Rai, yeye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Vijana Taifa wa chama cha Alliance for Africa Farmers Party, lakini pia ni katibu msaidizi wa Chapchap Jogging. Yusufu, tumemsikia katibu amezungumza mengi sana kuelekea tarehe 27 kwenda kule mkoani Mtwara kwa ajili ya lile tamasha la Millennium. Pengine kutoka kwako sisi tungependa tu kufahamu kwamba maandalizi labda ya kwenda huko yakoje mpaka sasa hivi kuelekea hiyo tarehe 27, lakini kwa kwanza na nataka nikupe nafasi ujitambulishe zaidi, pengine kuna nafasi zingine ambazo unazo jogging, lakini pia na kwenye chama chako.
Umejitambulisha vizuri. Mimi naitwa Yusuf Lai, ni mwenyekiti wa.
Nimesema umejitambulisha vizuri.
Umenitambulisha vizuri, unahitaji zawadi. Lakini kwa faida ya watazamaji naitwa Yusuf Lai, mwenyekiti wa Jukwaa la Vijana wa Chama cha Wakulima Taifa, lakini pia ni katibu msaidizi wa Chapchap Jogging. Yes.
Nataka kujua ishu ya maandalizi kuelekea tarehe 27 kwenda kule mkoani Mtwara kwa ajili ya lile tamasha ambalo limeandaliwa. Nyinyi ni miongoni mwa jogging ambazo zimepata huo mwaliko kwenda kuwakilisha kule. Maandalizi yakoje, lakini pia shamra shamra mpaka sasa hivi unazionaje?
Maandalizi yapo kwa kiwango cha PhD. Yani tuna maandalizi makubwa. Yani niseme tu kwamba tumekuwa na mialiko mingi sana ya nje na nyumbani kwetu. Tulikuwa tuna maandalizi ya kwenda katika hayo maeneo, tumekwenda Dodoma, tumekwenda sijui wapi wapi, tumekwenda baadhi ya maeneo ambayo tumealikwa. Lakini nataka nikwambie tu kwamba maandalizi tuliokuwa tunayafanya kwenye mabonanza mengine ambayo tumewahi kwenda huko nyuma ni tofauti mno na maandalizi tunayoyaandaa au tuliyoyaandaa kwa ajili ya kuelekea Mtwara. Kwa nini Mtwara? Kwamba kwanza Mtwara tunafika kwa mara ya kwanza, lakini pia ndugu zetu wa Millennium wametupa nafasi kwetu, tunasema nafasi ya heshima zaidi.
Kwanza kututaka sisi Chapchapu tuwepo kwenye jambo lao ni moja ya heshima kwetu ambayo sisi tunaamini wametupa. Kwa hiyo sisi kama Chapchap tuna maandalizi ya ubora wa kiwango cha PhD kwa ajili ya kwenda kufanya jambo ambalo wao Millennium wanaamini sisi uwepo wetu kwao kutakuwa na kitu tofauti. Kwa hiyo mpaka sasa maandalizi yetu yako vizuri, na jana tulikuwa tunajaribu kuangalia ile kolamu ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine tayari wameshatiania na michango yao wameshawasilisha, wengine washamaliza. Mpaka sasa tunaweza kusema kwamba tunazo gari mbili, tunazo costa mbili special here, kwamba hawa watu wameconfirm kwenda kushiriki bonanza la Mtwara. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, tumejipanga kwa njia zote, tumejipanga kwa njia ya hamasa, tumejipanga kwa njia za michezo mbalimbali ambayo ipo kule Mtwara tutakwenda kushiriki, lakini pia tumejipanga kwa mbio, tumejipanga kwa kuonyesha kwamba Chapchap ni klabu ya tofauti haswa tunapokuwa tumejumuika na makundi mbalimbali ambayo yapo katika eneo hilo.
Tuliona pale Dodoma mlivyokuwa mmekiwasha pale kwenye miaka 48 ya CCM, lakini pia kwenye sehemu nyingine mbalimbali mmekuwa mkiwafuatilia na naona the way mnavyo performance yenu ilivyo. Tutegemea zaidi ya kile tunachokiona kuelekea tamasha la tarehe 27 kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi pia kuendelea kuwa na consistency, kujenga ile heshima kwenye klabu yenu.
Kwanza Dodoma tulifanya kazi moja kubwa sana, na watu wengi wanaamini kwamba jambo ambalo tulilifanya Dodoma kwenye miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi inawezekana isijirudie kwa sababu ilikuwa ni performance moja bora kuwahi kutokea toka kuanzishwa kwa klabu yetu, lakini toka kuanzishwa kwa shughuli au sherehe za miaka kadhaa ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nataka niwaambie kwamba ili ilikuwa ni lapsha lapsha, kwa sababu tulialikwa kweli na Chama cha Mapinduzi kwenda Dodoma kwenye siku ya miaka 48, lakini maandalizi yetu hayakuwa ya muda mrefu kwa sababu tulipata ule mwaliko kwa muda mfupi na tukajiandaa kwa muda mfupi. Lakini kwenye bonanza hili la Millennium kule Mtwara, barua yake tulipata mwezi wa pili. Kwa hiyo ukipiga hesabu kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa sita ni almost kama miezi minne na siku kadhaa. Kwa hiyo tuna maandalizi ya miezi minne na siku kadhaa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tuna imani kabisa mashabiki zetu ambao wanatufuatilia kwenye akaunti zetu kwamba tutafanya kazi ya tofauti pengine zaidi ya ile ambayo ilionekana kule mkoani Dodoma.
Kuna watu sasa hivi wamekuwa wanazungumza zungumza mtaani kwamba katika zile session za mashindano zitakazoandaliwa kule mkoani Mtwara, basi kuna moja wanaweza wakarudi na kombe ile ya beach soccer. Timu yako ya beach soccer imejipanga kiasi gani kuhakikisha kwamba wanaenda kuwazima mdomo wale wanaozungumza maneno?
Kwa faida ya watazamaji, kwanza mimi katibu msaidizi ni miongoni mwa makocha ambao kwa hizi timu za mtaani ni kocha ambaye na daraja langu kubwa na nina heshima yangu kwenye football. Kwa hiyo punde tu niliposikia kwamba Millennium wameandaa pia mashindano ya beach soccer, tayari nishawajenga watu kiakili, wanachama wangu ambao wapo wanachama ambao wanajihusisha na football, na hii ni klabu ya michezo. Kwa hiyo tayari nishakaa nao chini, nishazungumza nao, nishapanga kikosi, yani tayari kichwani kwangu nina kikosi ambacho naamini katika majogging ambayo yatashiriki bonanza la Millennium hakuna klabu ambayo inaweza kukompiti na sisi kwenye kushindana kwenye football hasa beach soccer. Kwa hiyo tumejipanga, tumejiandaa na tuna imani kabisa kwenye kategori ya beach soccer tuna uwezo wa kufanya vizuri na tukarudi na ushindi. Lakini kama kuna michezo mingine kama alivyozungumza katibu, sijui kuruka kamba, sijui rede, sijui gunia, kukamata kuku, kuimba na kadhalika, bado tumejipanga vizuri. Kwa hiyo tuna imani, tunataka tukienda kule Mtwara turudi na medali zote. Bwana, medali ya beach soccer hii hapa, medali sijui ya kukimbiza kuku hii hapa. Yaani medali zote zitakazoandaliwa ni lazima sisi Chapchap turudi kwa ajili ya kuwakabidhi mashabiki zetu kwa ajili ya kwenda kushiriki bonanza hilo.
Mtazamaji wa Mamboleo Online TV, hawa jamaa wako full package. Yaani kile unayemleta ana kitu ambacho kinakufanya uwe surprised. Ametoka katibu, amekuja katibu msaidizi na anazidi kumwaga zaidi. Sasa nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako, pengine mtu anaweza akatamani kwanza kwa makubwa ambayo mmeshafanya, licha kuwa mna muda mchache kwenye industry, ukubwa mambo makubwa ambayo mmeyafanya kwa kipindi hichi kichache kifupi, anaweza akatamani kujiunga na Chapchap Jogging. Utaratibu pengine mtu akihitaji kujiunga ukoje?
Utaratibu sasa hivi tumeweka utaratibu mzuri sana na ni mwepesi kwa wadau ambao wanataka kujiunga Chapchap. Taratibu ni mwepesi kwamba utafika Chapchap maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali, wilaya ya Temeke, mtaa wa Amani. Utafika pale utauliza wapi wanapatikana Chapchap, utaelekezwa. Ukifika pale kuna fomu maalum ambayo tumeiandaa au ipo. Kwa hiyo ukitaka kujiunga utapewa ile fomu ambayo ile fomu utaeleza taarifa zako, mimi ni nani, wapi unatokea wapi, taarifa zako binafsi tutazijua pale. Lakini zipo kanuni na taratibu ambazo zipo kwenye klabu ambazo utapewa, utasoma, utaona kwamba nikifanya hivi ni kosa, nikifanya hivi ni kosa, kwa sababu hatutaki mwanachama aingie ndo aanze kujua sheria na kanuni za klabu. Tunataka kabla mwanachama hajajiunga na klabu ajue klabu inataka nini, vitu gani havitaki. Lakini taarifa zako binafsi utajaza pale. Baada ya kujaza ile fomu utagharamia shilingi 5,000 kwa bei ambayo ni sawa na bure. Tunasema kwa wanamichezo hatuwezi kushindwa. Gharama ni shilingi 5,000. Utajaza zile fomu, ukishamaliza itabidi sasa ununue uniform. Uniform jezi ya juu 15,000, jezi ya chini 15,000. Jumla chini na juu ni shilingi 30,000. Kwa hiyo ukikamilisha hivyo ukapata jezi package chini na juu, lakini ukapata fomu kwa ajili ya kujaza na taarifa zako zikawa ziko kwenye uongozi, maana yake moja kwa moja wewe ni mwanachama hai na unakuwa na sifa kama mtu ambaye yupo zaidi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ukifanya hayo tayari unakuwa ni mwanafamilia na tuko pamoja. Kwa hiyo utaratibu wetu ni huo kwa ufupi sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, mimi na wewe naona tuishie hapa, nataka nimlete Mudi sasa kwa ajili ya yamezungumzwa mengi kwamba yeye anaweza akawa ndo best MC ambaye tuko naye sasa hivi hapa nchini Tanzania.
Sawa.
Mimi nikupe tu nafasi uweze kwenda ili na yeye
Na kwa kumalizia nichukue fursa hii kuambia watu wetu wa Mtwara kwamba kama kuna kategori za tuzo mbalimbali za heshima, maana kila bonanza kunakuwa na zile tuzo za heshima, washiriki na nini, kama itawapendeza waandae tuzo ya heshima kwa ajili ya mwimbaji bora wa nyimbo za jogging Tanzania. Na tuzo hii tukiamua kuiweka hata kwa watu wapige kula nchi nzima, bado na imani Mudi Ngobwa ataweza kuchukua tuzo hii. Kwa hiyo watoe hiyo heshima, watoe hiyo tuzo ya heshima kwa ajili ya Mudi. Mudi amefanya kazi kubwa, amehamasisha kwa kiasi kikubwa. Nyimbo zake ndio nyimbo ambazo zinatumika kiserikali, zinatumika kwa majogging mengi. Nafikiri atakuja hapa Mudi mwenyewe utapata huo udambu udambwi ambao wanao.
Baya sana, shukrani.
Asante sana, shukrani.
Haya. Sasa anakuja mwenyekiti wa Chapchap Jogging ambaye ndo MC ambaye anazungumzwa. Yamezungumzwa maneno mengi sana na watu, makatibu wake ameshazungumza, lakini pia na mimi mwenyewe naweza nikawa ni shahidi namba moja. Nyimbo zake nimekuwa nikizisikia sana, zinaimba katika maeneo mbalimbali. Sasa mtu mwenyewe tuko naye hapa, tukwenda kusikia kutoka kwake. Mimi kwake yani naweza nikasema sihitaji story nyingi sana, nataka tu maneno yale ambayo yanazungumzwa yathibitishe yeye mwenyewe. Bwana, karibu sana, majina yako matatu kwa usahihi zaidi afu tuweze kuendelea.
Bwana, mimi naitwa Muhammad Juma Omari na ndio mwenyekiti mkuu wa Chap Chap Jogging na ndio mhamasishaji mkuu wa Chap Chap Jogging.
Bwana, mimi na wewe sina muda mwingi sana. Mimi nataka ni vile ambavyo wanazungumza makatibu wako ni vya kweli au ni watu wanakuwa wanapanga. Nataka sasa nione ile performance yako ambayo unakuwa nayo ukiwa kwenye jogging, lakini pia vile vile Watanzania waweze kujua hata ikija hiyo sasa session ya kupiga kura kumpata MC bora wa hizi jogging uweze kupata hiyo nafasi.
Bwana, mimi sina la kukwambia. Kwanza barabara ya vumbi haina zebra, ukiona kiroba kimesimama ujue kina mzigo. Huwezi kuwa posta ukaulizia gari ya Rufiji. Mimi ndo mtu wa kwanza kunywa soda kwa umma na ndo mtu wa kwanza kuangusha nazi mjini, nikaenda kuuza Rufiji zikaisha zote, nikaambia lete nyingine. Tatizo sio kwa kuamka, tatizo kujua wapi unapokwenda. Ndala mama ndala, usizalau ndala, ndala mama ndala, ndala mama ndala. Hauwezi kuoga na fuengo mjomba, hauwezi kuoga na mdundo mjomba, hauwezi kuoga na fuengo mjomba. We ndala mama ndala, ndala mama ndala, ndala mama ndala. We maajabu hayo, baharini kavuliwa mbuzi. We maajabu hayo,
Baharini kavuliwa mbuzi,
we maajabu hayo,
baharini kavuliwa mbuzi, baharini kavuliwa mbuzi.
we maajabu hayo. Huyu mjomba namuona ananichanganya, yupo Kariakoo anauliza gari ya Rufiji.
Yupo
Huyu mjomba namuona ananichanganya,
Kariakoo anauliza gari ya Rufiji.
wanangu maajabu hayo, baharini kavuliwa.
Baharini kavuliwa mbuzi,
Maajabu hayo,
baharini kavuliwa mbuzi.
alomtibu mgonjwa.
Aye anaumwa.
Wena msaka baba simuoni huyo. Baba jarudi nyumbani ana wiki ya pili.
Watoto nyumbani wanaenda na kanda mbili. We namsaka baba simuoni huyo. Baba jarudi nyumbani ana wiki ya pili. Watoto shuleni wanaenda na kanda mbili. Kinamchanganya baba, kitoto cha kinanivuruga mwenzio.
Kitoto cha 2000, kitoto cha 2000,
Kinamchanganya mwenzio.
kitoto cha 2000,
Kinamchanganya mwenzio.
kitoto cha 2000.
Uliona wapi we mzungu anauza mka? Uliona wapi we
Mzungu anauza mkaa,
Uliona wapi we
mzungu anauza mkaa,
Uliona wapi we
mzungu anauza mkaa.
Nauliza kuna nini leo mbona mnarudi? Mechi imegailishwa, refa amevaa.
Mechi refa amevaa foego,
Nauliza kuna nini leo mbona mnarudi? Mechi imegailishwa, refa.
mechi refa amevaa foego.
Tazama mamao, tazama kichwa cha, ukitaka kununua kofia, tazama, ukinunua ndogo shauri yako.
Tazama kichwa chako, tazama kichwa chako, tazama kichwa chako, tazama kichwa chako.
Tazama mamao.
Bwana, mimi nashukuru sana. Ni nadhani kile kilichozungumzwa na makatibu kinadhihirika rasmi kwamba hata ikitokea zile categories za kusema tunamtafuta MC bora, kuna huo uwezekano. Sasa tunaelekea tarehe 27 kwenda kule mkoani Mtwara kwa ajili ya tamasha la Millennium. Maandalizi yakoje wewe kama MC? Kuna nyimbo ngapi ambazo umeshaziandaa tayari kwa ajili ya kuwafurahisha?
Ya mimi kama MC, yani kwamba mimi sasa hivi yani kwamba na albamu nyingine mpya ambayo binafsi mimi huwaga sirudii, watu wananijua katika tasnia ya jogging, na nimetengeneza vitu bora kama walivyoongea viongozi wangu, katibu hapa na katibu msaidizi wameongea kwamba mimi wananijua, na sio kunijua mimi wao tu. Mimi kwa kibao nishaka kwa mchezo wa jogging, na nimetengeneza vitu vingi vizuri kwa ajili ya mchezo wa jogging, na nimetengeneza nyimbo nyingi nzuri ambazo wanatumia na watu wengine na sehemu zingine, na katika kusupport mchezo wa jogging na katika kuchangia kuukuza. Mimi nipo, ukitaja watu watatu waliosupport mchezo wa jogging mpaka ulipofikia, mimi nipo. Kwa maana Mtwara watarajie kuona vitu vizuri, watarajie kuwapelekea vitu vizuri, na watarajie kuiga vitu vizuri kutoka kwangu mimi. Nimejiandaa vya kutosha.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana.
Na huyo ni mwenyekiti wa Chapchap Jogging ambaye nimetamatisha naye mazungumzo kuhakikisha kwamba tunajua tarehe 27 kuna lile tamasha la Millennium kunafanyika kule mkoani Mtwara, na yeye ni mwenyekiti lakini pia vile vile ni MC ambaye anafanya makubwa zaidi kwenye industry jogging, na mwenyewe amesema kwamba ukiwatoa watu watatu ambao wamefanya jogging kufika hapa ilipo sasa hivi hawezi kukosekana kwenye namba moja. Mimi naitwa Abu Twalib Mustafa, nilikuwa nao katibu mkuu, lakini katibu msaidizi, lakini na mwenyekiti mwenyewe. Mpaka until the next time, thank you so much.